Haleluya, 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 haleluya. Tunazidi kusoma majina matamu matakatifu mazuri yenye kunona yenye utamu mwingi ya jina la Yesu. Majina manono, majina mazuri matamu kutamka kila wakati. Ni mazuri, ni matamu kupita asali, kupita utamu wa asali. Ah, haleluya! Hakuna utamu mwingine kama utamu wa kutamka majina ya Yesu Kristo. Tunasoma tukiendelesha tena kipindi chetu hiki cha kuyataja majina ya Yesu Kristo aliyetukomboa na kutununua kwa bei kali. Jina lingine la Bwana Yesu anaitwa Mwamba. Bwana Yesu anaitwa Mwamba. Haleluya, haleluya, amen. Anawaita wenye kiu waje wanywe maji kwake ili kiu cha dhambi kiondoke. Amen, amen, amen. Anawaita wamaskini wa rohoni, wamaskini wa roho ambao amewahurumia, ametuhurumia, na mimi ni mmoja wao. Anatuita atukomboe. Yeye Yesu ni mwamba. Tunatazama hili neno, hili jina la Yesu kwamba ni mwamba, tunalipata katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wake wa 4. Inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Amen, amen, amen. Yesu Kristo ni mwamba. Tunaongeza tena majina ya Bwana Yesu matamu matukufu. Tunamuona Yesu hapa anaitwa Bwana amefufuka. Jina la Yesu ni Bwana amefufuka. Nalo jina hili tunalikuta katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 hadi 4. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 3 hadi 4 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyo yapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko. 4. Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Amen, amen. Jina la Bwana Yesu litukuzwe na lipewe heshima zote. Saluti kwako Yesu uliyeshinda kifo na mauti, kwa mshinda shetani ibilisi muovu mhalifu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kazi ya msalaba uliyoifanya. Asante Bwana Yesu kwa kushinda kifo na mauti. Haleluya, haleluya. Tunalisoma lingine jina la Bwana Yesu ambalo linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 47. Nalo hili jina la Yesu ni hili, anaitwa mtu wa pili. Mtu wa pili ni jina la Yesu tena. Amen, amen, amen. Usiwe na limite katika kuyataja haya majina manono matakatifu matamu ya jina la Yesu. Amen, amen. Alafu tunasoma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 47. Inatuonyesha jina lingine la Yesu Kristo. 47 inasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Amen. Yesu ndiye mtu wa pili. Amen. Mtu wa pili ni Bwana Yesu aliyetoka mbinguni. Mtu wa kwanza ni udongo huu ambao tumeuvaa. Yeye Yesu alitoka mbinguni, ndiye maana anaitwa jina lake mtu wa pili. Tunaongeza tena, tuangalie katika kitabu cha Wakolosai sura 1 mstari wa 15. Wakolosai sura 1 mstari wake wa 5. Tunaona panapatikana jina la Yesu Kristo kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu jina lake anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hilo tena ni jina la Yesu Kristo. Tunalipata katika Wakolosai sura 1 mstari wa 5. Inasema, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Amen. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Amen, amen, amen. Tunasoma Yesu tena jina lake ni mtoaji. Tunaangalia mtoaji. Hili ni jina la Yesu. Linapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura 1 mstari wa 10. Tusome mara moja tuangalie neno linatuongoza namna gani. Wathesalonike wa kwanza sura 1 mstari wa 10 inasema, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Amen. Amen, amen, amen. Yesu ni mtoaji aliyetujitolea ili atuokoe na ghadhabu ijayo. Tuongeze tena jina la Yesu Kristu, mpatanishi. Yesu ni mpatanishi. Kwa hiyo tunalitazama hili jina la Yesu la kuitwa mpatanishi, tutalikuta katika kitabu cha Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza sura 2 mstari wake wa 5. Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza sura yake 2 mstari wake wa 5 linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Amen. Hili ni jina la Yesu Kristo tena ambalo tumeliona kwamba yeye anaitwa mpatanishi. Amen, amen, amen. Jina lingine la Yesu anaitwa hakimu, hakimu mwadilifu au mhukumu mwenye haki kwa Kiswahili kingine, lakini Kiswahili sahihi kinasema hakimu mwadilifu. Kwa Kiswahili chepesi inasema mhukumu mwenye haki. Tunalipata hili neno la hili jina la Yesu Kristo katika kitabu cha Timoteo wa pili, Timoteo wa pili sura 4 mstari wake wa 8. Amen, amen. Timoteo wa pili